Other question ni where does the doctor work end and mortician work begin?
Oh. Mwili ikiwa ward ama ikiwa casualty, the moment the body is resuscitated and mwili ikapelekwa, tukaitiwa ameresuscitatiwa akakataa kushow up, hapo ndio kazi ya daktari inaishianga, na ndio maana ndio tunapigiagwa simu na hospitali wanatuambia ward 1, ward 2 kuna casualty, kuna body. Naenda hapo, ndio kazi ya daktari inaishia, yangu inaanza hapo. Mara hiyo hiyo.
Inaanza hapo. So who issues the burial certificate, burial permit?
Burial permit huwa inapeanwa kama mwili imekufia hospitali na alikuwa amelazwa hospitali. Burial permit inafaa kupatianwa na hospitali, mainly health record officers. Health records, hapo ndo wanapeana. But ukikufia nyumbani kwenu unapatiagwa permit na the area sub chief.
Area sub.
Na burial permit nimekwambia body ikikufia kwa ward, wenye wanapatiana burial permit ni hospital, mainly health record officers. Hao ndio wanapeanaga burial permit, that is after client, relatives wame clear na bills za hospitali. Huwezi pewa permit kama hujalipa bill. Utakuja umepewa permit, that means umelipa bill. Wanaweza peana before wakuja wanidanganya walilipa.
So the office of registry.
Yes.
Aha. So
Na tukifanya postmortem, burial permit inapatianwa morgue.
Inapeana morgue kama ni postmortem.
Yes. Yes, kama ni postmortem hiyo inaitwa D1. D1 ni yetu, D2 inakuwaga ya sub chief. The difference between permit ya chief na ya hospitali. Ya hospitali ni D1, ya chief D2.
Ya chief Oh, D2. Wow. So what role does mortician play in criminal investigation?
Criminal investigation, for instance, nimeletewa body ya wana suspect a foul play, seme ni kuuawa, maybe, kuuawa, kunyongwa. The role yenye mimi nafaa kufanya as a mortician, moja, I should ensure that the body is not embalmed. One, because I'll tamper with the toxicology analysis or postmortem findings.
It will tamper with
Na nikiembalm hiyo mwili na mna suspect a foul play, I can be in danger because I'll be told I've been paid to interfere with the analysis. Maisha yangu inaweza kuwa Risk jela, si ndio?
hatarini. Wewe jela.
Wanasema Jimmy alichotwa kitu. Sasa the family ya the complainant watasema aliambiwa aweke hiyo mwili dawa ndio alipwe, iharibu evidence.
Iharibu,
Lakini mimi nachukuliaga serious sana kama ni hizo cases huwa hatu embalm. I ensure that the body is preserved with the cold barafu peke yake bila dawa. Yes.
Oh, wow. Na umejipata kwa situation kwamba body ya embalming imefanyika by mistake na ilikuwa investigation?
Iko. But hapo tulisamehewa. Tulisamehewa kwa sababu hiyo body ilikuwa ni ya kuuawa na hatukuwa tunajua. Mwenye alichukua ni attendant, akachukua hiyo body na tukaembalm. Hakuwa ameandika kama ni police case. Tukaembalm na tulijieleza na tukasema hatukuwa tunajua kama kuna kesi, yeah?
Ni kesi ya
So tukaambiwa na the pathologist, tukipata kesi kama hiyo usiwahi jaribu kuiguza, kwa sababu hata kama tulitoa samples tunapatia wale wako kwa government chemist, hiyo department, kazi mingi ya kusuck the amount of formalin yenye iko kwa hiyo sample kwa tissues, lazima isuckiwe yote itoke, ndio sasa watafute ni poison gani alipewa.
iko kwa tissues,
Yeah.
So ilikuwa ni kazi mob sana.
Ilikuwa ni kazi mingi sana. So tunafaa kujichunga sana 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 kwa hizo mili za police cases. Yeah.
Ah, wow. Police cases. Now, kuna msee pale bado pale hapa nje ako like, what happens when unapata kuna the road accident Body ya road accident, ile design mwili is in a condition where it cannot be even recognized, na upate sana sana kama ni kichwa imeenda, how will the family identify the body? Kuna family yako like hiyo process, how does it, can you take us through that process?
If, for instance, it's an RTA, road traffic accident, and the person or the deceased is well known, we do ask for a recent picture so that we may reconstruct that smashed ama clustered bone, nini, head. Sawa, tunachukuaga tu kapicha, we compare with that body, we reconstruct the head, that smashed head.
So kuna arts of hapo, kuna kitu inaitwa arts.
Hapo kuna art, of course. Si uliambiwa mortuary science?
Mortuary science.
What is?
So unatengeneza skull mpaka ingiane.
Is an art.
What is that? How does that, hiyo process ulikuwa unatuambia kuna hiyo mambo ya arts hapo kutengeneza skull. Have you ever find yourself wewe ndio unatengeneza skull?
Nimetengeneza mingi sana, hata si moja ama mbili ama tatu, mingi.
Mpaka family wakaangalia wakasema
Wa yes, job well done. Hata nililipwa. Ni kama si okay, sitaita malipo.
Ulipewa tip.
Si tip. Ni kama tu kachai.
Kachai, si ndio hiyo sasa, yeah, like they appreciated hayo.
Appreciation, Nilikuwa huyo kichwa yake ilikuwa totally smashed. Alikuwa amekanyagwa na lori, ilipiga kama ilikuwa tu mifupa tupu. So I took a cotton wool, nikamold kichwa vizuri, nikajaribu kurudisha nyama kwenye inafaa, na akaleta kaface kake. Walifurahia sana.
Ah, juu face bado iko, ngozi iko.
Ngozi iko.
Yeah, ni but skull ndio imepasuka.
Ni skull imepasuka.
Kwa miaka yako
Na sasa kwa ubongo sasa ilikuwa imemwagika kwa barabara. So, natumia tu cotton wool kufill kichwa ndio ni mold vizuri.
Kwa career yako ya hiyo miaka over 12 years in your career, ni mwili gani umeipatana nao mpaka ukasema he, ah, hali hii imeniramba?
Kuna mili zinakujaga zina kama zombie za mostly unclaimed, hizo zenye wameuawa ama amejirusha kwa mto ama ni time ya mafuriko amebebwa na maji, analeta kwa kiwa kitu mbaya sana. Unakumbuka tukiwa pale Gross Lab, eh? Kumbuka kule chini Andi Kamerika alikuwa kanauliza, unataka kumbuka kale kadem, "Kwa nini huyu ananyamba?" Sasa unaona ukiwekea mwili kama hiyo dawa, ukiwekea mwili kama hiyo dawa, then atoe hewa.
Mbona huyu ananyamba?
Then you know there is what we call end product of embalming, eh? Unakumbuka ukiweka dawa lazima dawa hiyo dawa ianze kutoka na Mapua, si ndio?
mapua.
Ya, Jemo, kwa nini anatoa makamasi? Ah, huyo msichana bado ako kwa kazi?
Sijui, sijaimba, lakini nitamtafuta.
Ukimwona msalimie.
I will try to find her.
Mtafute, mtafute.
So hizo mili ndio zilikuwa ni vitu like hey, hii mwili ni good. Kuna hii mwili inapangwa unapata ilizikwa and then inafaa ifufuliwe, Wafanye investigation inaendelea, maybe waangalie kama kuna evidence ingine unanipata kuconfirm.
Ndio. Yes.
Hiyo umeipata na mwili ka hizo?
Nimepatana na hizo exhumation ngapi? Mbili.
Mbili.
Eh.
And how is the process after doing the post your pathology kumaliza nayo, do you do re-embalming?
How? For example, the body is skeleton. How will you embalm skeleton?
So zile umepata nazo ni zile ziko like totally ziko kwa the last nini of decomposition.
Hata Zimemwagika. Hiyo huwezi embalm, labda preserve hiyo mifupa kwa formalin.
Hiyo huwezi Oh, kwa formalin. Aya, na these bodies ambayo unasikia zimetoka majuu, umepata nazo like mwili they were taken from airport by cargo, like a cargo?
Nimeletewa kadhaa. Yes.
Na what is that process kwanza ikikuja hiyo mwili inakuanga ikiwa imepakiwaje?
The process of inaitwa repatriation.
Yeah, repatriation, yeah.
Oh, Yes, inakuanga imepakiwa kwa coffin, lakini inawrapiwa vizuri sana.
Repatriation bodies.
Lazima akuwe na barua ya kutransport. Hauwezi pewa mwili ukiwa majuu kama hakuna permit ya huko. Lazima apewe.
So pia embalming itafanywa huko?
Itafanywa huko, wataifanya.
Oh, so ilete kama imewrapiwa na hiyo pia the nini ya embalming. Okay.